Karibu tusome Biblia. Leo ni tarehe 14 ya mwezi wa tatu mwaka 2026. Tunasoma Waamuzi sura ya 4 mpaka sura ya 5. Hapa tunaona baada ya kiongozi wao Ehudi kufa, akaja Debora nabii mke, ndo akawa anatawala na kuwaongoza wana wa Israeli. Lakini bado wana wa Israeli walimkosea tena Mungu, walifanya maovu mbele za Mungu, Mungu akaruhusu wapigwe. Kitu kinachotukumbusha hapa ni kwamba wana wa Israeli walikuwa ni watu ambao wanamkosea Mungu, lakini Mungu anawasamehe. Wanamkosea Mungu, lakini Mungu anawasamehe. Ni mara nyingi walikuwa wanafanya hivyo. Tunatakiwa tukumbuke kwamba Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Hata sisi wa kizazi hiki huwa tunamkosea sana Mungu, lakini Mungu hajawahi kutuacha. Anaweza katukasirikia, tunapoenda mbele zake tukatubu na kumuomba rehema, anaturehemu na kutusamehe. Kwa hiyo tunapaswa kujua upendo wake Mungu ni upendo wa ajabu katika maisha yetu. Tunapaswa kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Tunapaswa kuamua kuachana na mambo maovu ya kumchukiza Mungu ili Mungu aendelee kutulinda na kutubariki na kutuongoza kila siku. Maombi ya siku ya leo, muombe Mungu akusaidie kutembea katika utakatifu. Nikutakie siku njema, tukutane kesho.